DP Rigathi Gachagua alijitokeza haraka baada ya bosi wake kutoa tangazo kubwa la kumshirikisha kinara wa upinzani Raila Odinga kueleza ni kwa nini walichukua hatua hiyo ya ujasiri licha ya kumnyima Bwana Odinga mkutano wa mazungumzo awali. Kulingana na DP Rigathi, Bwana Odinga alionyesha umahiri wake wa kweli kwa kusitisha onyesho lililopangwa la Jumatatu na kukubali kufuatilia maswala bungeni kama inavyoelekezwa na katiba na sheria za nchi hii. Gachagua alisema kuwa serikali ya Kenya Kwanza chini ya uongozi wa Rais Ruto haitaruhusu kuendelea kwa ghasia au uharibifu wa mali. DP iliyodumishwa kimsingi Kenya ni nchi inayoongozwa kwa sheria na uharibifu wa mali na vurugu hauna nafasi katika nchi hii. Aliongeza kuwa serikali yao haitawahi kuruhusu matukio kama hayo sasa au siku zijazo. Mkuu wa pili pia alimpongeza Bwana Odinga kwa kutambua umuhimu wa kusuluhisha maswala bungeni badala ya maandamano na vurugu. DP Rigathi pia amewahakikishia kuwa wataendelea kujitolea kulinda maisha na mali ya kila mtu kwa kipindi chote cha uongozi wao serikalini. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako ili kupata kusubscribe. Shukran kwa kutizama.